Baba mkwe wangu aliniambia nirudishwe nyumbani kwetu, mume wangu akakataa.
Fistula ni ugonjwa unaotajwa kuwepo zaidi kwa nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwa mojawapo. Ana na Fatuma ni moja kati ya wanawake ambao wanaakisi maisha ya baadhi ya wanawake hapa nchini na kwingineko barani Afrika wanaopitia changamoto ya ugonjwa wa fistula ambao umewafanya kupitia madhila mbalimbali ikiwemo kutengwa na jamii zao.
Ndugu zangu walinitenga na hata mume wangu kwa sababu ya hilo tatizo. Pale pale hospitalini nilipofanyia operation waliniwekea mpira. Walipotoa ule mpira mkojo ukawa unatoka tu. Yaani mimi sisikii kukojoa. Mkojo unamwagika tu kama maji.
Mimba ya miezi 3 ndo nikaona ile tatizo la mtoto la mkojo. Mtoto wangu ana mwaka na miezi 8. Ndo nikaambiwa nije hapa, ndo wamenipima, wameniambia matatizo hayaonekani, ndo nimeambiwa nimsubiri dokta mkuu.
Licha ya wanawake hawa kuwa na matumaini ya kupona, lakini wanakiri kuwa uelewa mdogo juu ya ugonjwa huu na matibabu yake ni kikwazo hasa kwa wanawake waliopo pembezoni mwa miji, hali inayofanya kuishi na ugonjwa huo kwa muda mrefu bila kutibiwa.
Sikujua kwamba ni ugonjwa wa fistula, nikaenda kupimwa, ndo nikagundulika nina ugonjwa huo wa fistula. Kwa hiyo hapa nilipo nimeandaliwa kwa ajili ya operation Jumanne.
Jumanne vipimo vionekane, visipoonekana nitarudi nyumbani. Nikaangalia mambo mengine. Dawa za kienyeji. Sasa kama maradhi hayaonekani utafanyaje?
Lakini ni kipi hasa kinachosababisha ugonjwa huu wa fistula? Hapa Dr. Fred Mbise kutoka hospitali ya Kivulini inayotoa matibabu kwa wagonjwa wa fistula mkoani Arusha anaeleza.
Fistula maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa na tundu kati ya kibofu cha mkojo au uke ambalo linasababisha mama kushindwa kuzuia mkojo. Kwa hiyo mkojo unatoka wakati wote, na hii inatokana wakati wa kujifungua. Mama anakaa na uchungu kwa muda mrefu bila kujifungua.
Safari ya tiba fistula kwa wanawake wengi huonekana kuwa ngumu, hasa kutokana na mila potofu ikiwemo kuamini kuwa wamelogwa. Lakini Jane Abel anashuhudia alivyoweza kurejesha tabasamu mara baada ya kupata matibabu na kupona.
Nilijua nimelogwa. Nilikuwa nalia sana sana. Nashauri wanawake wenzangu wasijifiche kama wana hilo tatizo. Fistula inatibika kabisa na unapona. Kama mimi nilivyopona sikuamini.
Inakadiriwa kuwa kati ya wanawake 10,000 hadi 20,000 hupata fistula kwa mwaka hapa nchini, ambapo ni wagonjwa 1,000 pekee ndio hupata matibabu.